Mbali na hayo ni kwamba makundi ya kidini yakiwemo Baraza la Maaskofu wa Katoliki KCCB, Baraza la Kimataifa la Makanisa nchini NCCK na mashirika ya kijamii yameanzisha kampeni chini ya mwavuli wa KCCB Mulika Initiative ili kuhamasisha jamii kuhusu amani. Juhudi hizo zinajiri kufuatia mizozo ya hivi majuzi kati ya viongozi katika kaunti ya Kisii ambao hawajashiriki mazungumzo ya kushughulikia masuala yao. Wakati wa mkutano wa uhamasishaji katika kaunti ya Kisii, Obino Nyambani, mwakilishi wa jamii ya Kisii, alisisitiza lengo la mpango huo ni kuunganisha watu wote bila upendeleo. Naye Edna Atambo kutoka mashirika ya kijamii alihimiza watu wote kukiri na kushughulikia changamoto za amani na migogoro katika kaunti hiyo.
Tumeungana na makanisa tukiongozwa na Mulika Initiative from the Catholic Church, tukiwekwa pamoja hapa katika St. Vincent kuongelea juu ya mambo yanayohusu jamii yetu na uongozi wa jamii. Twawasihi viongozi wasikize uongozi wa jamii kutoka kwa kila kitengo ambacho kinahusishwa na mambo ambayo yanahusu sisi kama wenyeji. Uongozi unahitajika kuleta watu pamoja. Uongozi hausababishi watu kuachana.
We are calling upon each and every stakeholder, each and upon everyone around this community to speak up and address such illnesses and happenings that are happening around in Kisii.
Imebidi sisi kama jamii ya wakanisa na misikiti, yaani wale watu ambao tunashughulika na mambo ya kidini, tuongee kuhusu amani katika kaunti yetu ya Kisii. Viongozi lazima watambue kwamba nafasi hiyo wamepewa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ni mtihani. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa leader ama unaweza kuwa misleader. Kwa hivyo viongozi ujiulize, wewe ni leader ama wewe ni misleader? Misleader ni yule ambaye anaenda kusababisha uhasama kati ya watu, lakini leader ni yule ambaye ataunganisha watu na ataleta amani baina ya watu. Kwa hivyo sisi tuna haja kubwa kwenu viongozi kwamba jameni, amani ndiyo jukumu lenu kubwa.